Amen.
Haleluya.
Amina.
Kutengua au kubatilisha mashauri yao.
Amen. Amina.
Mara nyingi sana Mungu ametupa onyo.
Amen.
Tunaozani ya kwamba nguvu zetu wenyewe tunajitosheleza kwa kuendesha maisha yetu, na mara nyingi tumesema hakuna haja ya kumwomba Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Lakini maandiko yanasema wazi, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao.
Amen. Amina.
Na matendo yao.
Amen.
Yamo gizani.
Amina.
Nao husema, ni nani atuonaye?
Amen. Yes.
Nani atujuae?
Amina.
Tumekuwa tunamficha Mungu mashauri yetu.
Amen.
Mashauri maana yake ni mipango yetu.
Amina.
Mashauri maana yake ni utaratibu wa maisha yetu.
Amen.
Mara nyingi tumekuwa tukijienendea kwa akili zetu wenyewe.
Amina. Amina.
Tukienda kwa mawazo yetu wenyewe.
Amina.
Tukimficha Mungu, tukijua sisi hatuna haja ya kumwambia Bwana.
Amen. Amina. Amen.
Sema amina popote ulipo. Na hata tunapoenda gizani, tunadhani ya kwamba hatuoni.
Amina. Amen. Amina.
Wanadamu anaweza kawa hakuoni, lakini Mungu wa mbinguni, jicho lake linatizama kila eneo, linaona kila pande.
Amen. Amen. Amina.
Hata kama ujifiche kwa namna gani, ukawa una mashauri mabaya, anakuona.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Maneno ambayo unashauriana na mtu mwingine kwa ajili ya uharibifu wa kazi ya Mungu au uharibifu kwa ajili ya mtu mwingine, anaweza mwanadamu asikuone, lakini Mungu wa mbinguni anakutizama, anakuona.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Mashauri ya uchawi wanaoshauriana ili kuharibu maisha yako, ili kuharibu kazi yako, ili kuvuruga huduma ulionayo, wasizani hawaonekani, wasizani wamejificha.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Leo Yesu anasema mashauri yao yatatenguliwa, mashauri yao yatabatilishwa.
Amina. Ndio. Amina.
Ni mwezi wa 4 tarehe 28, zimebaki siku mbili mwezi kumalizika.
Amina. Ndio.
Ni lazima tujue maadui wameshauriana nini, maadui wamepanga nini, maadui wana mpango gani.
Amina. Amen. Amen.
Kama walishauriana wakumalize, leo tuyatengue mashauri yao.
Amina. Ndio.
Kama walishauriana walete magonjwa, leo tutengue mashauri yao.
Amina. Ndio.
Kama walishauriana uaibike, mashauri ya aibu yapate kutenguliwa.
Amina. Amen.
Mimi sijui maadui zako wameshauriana nini, sijui wamepanga nini, lakini ninachojua neno linasema ole wao wakizani ya kwamba Mungu hawaoni, wakizani ya kwamba watafanikiwa katika mashauri mabaya.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Mimi leo nawatangazia wale walioshauriana kwa habari mbaya, leo lazima zitenguliwe.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Haijalishi wameshauriana kwa mganga ili upate madhara, lazima mashauri yatenguliwe.
Ndio. Amina.
Leo tunayabatilisha.
Amina. Amina.
Kama walisema kwenda mwezi wa 5 hauwezi kwenda, hilo shauri libatilishwe.
Ndio. Amina.
Kama walisema mwezi wa 5 ndoa yako iharibike, hilo shauri linabatilishwa.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kama walisema mwezi wa 5 uache kusali, hilo shauri leo nalibatilisha.
Ndio. Amina. Amina.
Nasema nabatilisha. Lipo shauri limepangwa juu yako kwamba usipate pesa, biashara yako ivunjike.
Amina. Amina. Ndio.
Leo mashauri yote iwe ni ya kichawi, lazima yavunjike.
Amina. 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 Amina.
Mashauri yote iwe ni ya majini, lazima yavunjike.
Amina. Ndio. Amina.
Maadui wote walioshauriana, haijalishi ni wangapi, wacha Yesu ashuke akavunje mashauri yao.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Walinena kwa vinywa vyao, wakapanga mabaya, wakaandaa mabaya.
Amina. Amen. Amina.
Neno la Bwana limesimama, lazima yavunjike.
Amina. Amen.
Wamekukusudia ufe, hautakufa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Neno linasema utakufa bali utaishi.
Amina.
Ngoja nikwambie, wapo maadui Pangia ubaya.
Amina. Ndio. Amina.
Wanashauriana tufanye hivi, tuende hivi, leo tumzuie hivi, leo tupingane naye hivi, ili ufike mahali ufeli.
Amina. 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 Amina.
Watafeli wao, watashindwa wao.
Amina. Amina.
Shauri la kifo liliwashukilia liwaendee wao katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Yesu anasema ole wao.
Amen.
Mwambie jirani yako ole wao.
Ole wao jirani.
Hajakuelewa, mtikishe, mwambie ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao.
Ole wao
Kumbe wachawi kazi yao, wanafikiri kwamba wanamficha Mungu mashauri.
Amen. Amina.
Hauwezi kumficha hata usemee wapi, hata ushuke kuzimu ukazungumzie kule, ukapangie kule.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Mungu wa mbinguni anaona. Mungu wa mbinguni anasikia.
Amina.
Na kuna wakati na majira yatafika, utaumbuka katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina.
Utawekwa peupe katika jina la Yesu.
Amina.
Naamuru wale walioshauriana kwa habari za kuomba kwako leo, popote walipo, wakutane na kipigo cha Yesu, wakutane na moto wa Yesu, wakutane na silaha ya Bwana.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Kama wameshauriana wakurudishe nyuma, watarudishwa wao.
Amina. Ndio. Amina.
Wameshauriana uaibike, wataabika wao.
Amina. Amina.
Wameshauriana uteseke, wacha Mungu ainuke akawe mtesi wa watesi wako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kumbe mambo yanayokutokea lazima kuna watu walishauriana, kuna watu walipanga.
Amen. Amina. Amen.
Siku moja wachawi 40 wakakaa wakapanga, wakapatana, wakashauriana, huyo Paulo ni lazima afe.
Ndio. Amina. Amen.
Mbona anahubiri injili ya moto?
Amina. Ndio.
Mbona ameharibu hirizi zetu?
Amina.
Ameharibu uchawi wetu, amezuia sisi kuruka.
Amina.
Ni bora tushauriane, tuambizane kwamba mtu huyu hatutakula, hatutakunywa ni mpaka atakapokufa.
Amina. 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 Ndio. Amina.
Biblia inasema pamoja na kwamba walijificha, walipangia gizani, Mungu akayafunua yakawa peupe, siri zikajulikana, siri zikaonekana.
Amina. Amen. Ndio. Amina. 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 Amina.
Wapendwa, endelea kumwomba Mungu.
Ndio.
Duniani wala mbinguni haipo siri itakayofichwa.
Amina. Amina.
Haijalishi ni mtu wa karibu anakupangia mabaya, hii siri itafichuka.
Ndio. Amina. Amina.
Haijalishi ni mtu uliyempenda, mtu uliyemlea, mtu uliyemheshimisha, anakupangia mabaya, anafanya mashauri ya kukuharibia.
Amina. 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 Ndio. Amina. Amina.
Leo Yesu atamfichua kama alipofichua wale watu 40.
Lele. Lele. Amina.
Wacha wafichuke na kwako.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Hebu sema shauri lao halitasimama. Sijakuelewa. Tikisa jirani yako, mwambie jirani yangu, na kuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo, kila shauri baya waliloshauriana juu yako halitasimama,
Amina. Makofi kanisa na vigelegele kwa Yesu. Yes.
haliwezi kusimama.
Amen.
Yakobo anasema haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui atakayo kuwako kesho.
Amen. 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 Amina. Amina.
Uzima wenu ni nini?
Amen.
Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka.
Amen. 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 Amina.
Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi.
Amen. Yes.
Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya.
Amina.
Na hii ndio kawaida ya wachawi.
Amen.
Mchawi anaweza akamharibia mtu leo akizani kwamba yeye ataendelea kufanikiwa kesho, asijue kwamba kesho yake ikoje.
Amina. Amina. Amen.
Mchawi anaweza akamkwamisha mtu leo, asijue mtu huyu anayemkwamisha leo ni nani, ni msaada wake kesho.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Yakobo anasema ni bora tuseme ya kwamba Mungu akipenda kwamba tutafanya Fulani.
Amina. Amina. Amina.
Pumzi tulio nayo ni ya mkopo.
Amen.
Pumzi tulio nayo si ya kwetu.
Amina.
Saa yoyote na majira yoyote.
Ndio.
Hiyo ni kama mvuke.
Amina.
Itaondoka suni.
Amina.
Huyo anayekukwamisha, huyo anayekupiga vita, anatumia pumzi ya Mungu kukupiga vita.
Amen. Amina. Ndio.
Huyo anayekusemea mabaya, anatumia pumzi ya Mungu kukusema mabaya.
Amina. Amen.
Huyo anayeparangana na wewe, pumzi anayoitumia si ya kwake.
Ndio. Amina.
Muda si mrefu itayeyuka kama mvuke.
Amen. Amina.
Itaondoka kama mvuke.
Amina.
Sema amina yenye uhakika mahali ulipo.
Amina.
Nataka tujue, tuelewe watu wa Mungu.
Amen.
Hakuna anayejua kesho ya mtu hapa.
Amina.
Hayupo anayejua kesho ya kwake hapa.
Amina.
Hata kama una watoto, haujui kesho yao.
Amen. Amina.
Hata kama una wazazi, haujui kesho yao.
Ndio. Amina.
Ishi na watu vizuri.
Ndio.
Ishi na watu kwa ukarimu.
Amina.
Ishi na watu kwa upendo.
Amen.
Usiwe na mashauri mabaya juu yao.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wote wako kwenye safari ya kumtafuta Mungu.
Amen.
Wote wako kwenye safari ya kimaisha.
Amina.
Wote wako kwenye safari ya kupata baraka.
Amina.
Kama utaweka mashauri namna ya kukwamisha baraka zao, haujui kesho yako ikoje.
Amen. Amina. Amina.
Wewe unayekwamisha watu ili ufanikiwe wewe, kesho yako haujui ikoje.
Ndio. Amen.
Hiyo pumzi yako itakuwa kama mvuke.
Amina.
Na lazima itaondoka katika jina la Yesu.
Amina.
Na mimi namuomba Yesu siku ya leo, wale wanaotumia pumzi ya Mungu kwa ajili ya kuharibu kazi yake, kwa ajili ya kukwamisha wengine, hiyo pumzi yeyuke kama mvuke.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Nasema itaondoka kama mvuke.
Amina. Amina.
Hebu sema yeyuke kama mvuke.
Yeyuke kama mvuke.
Mvuke ni kitu ambacho kikikaa dakika chache kinakuwa hakipo.
Amen. Amina.
Manake ni kama barafu.
Amen.
Barafu ukiliona dakika chache likipata joto linayeyuka.
Amina. Amina.
Na pumzi Mungu aliyotupa ndivyo ilivyo.
Ndio. Amina.
Unaweza ikayeyuka ghafla, mwili ukabaki wenyewe.
Amina. Amina.
Na lazima uiheshimu sana.
Amina.
Lazima uitumie kwa mambo mazuri.
Amina.
Itumie kwa kumwabudu Mungu.
Amina.
Itumie kwa kusema mambo ya upatanishi.
Amina.
Itumie kwa kufanya mambo mazuri.
Amina.
Ili Yesu apate kukuheshimisha.
Amina.
Na apate kukupa hiyo pumzi.
Amina.
Uendelee kuitumia katika jina la Yesu.
Amina.
Leo hii kuna watu wakifanikiwa kidogo, wananyanyasa hata ndugu.
Amen. Amina.
Wanawasimanga hata ndugu.
Amen.
Wanawasema na kuwanyanyapaa.
Amina.
Wanasahau ya kwamba kesho yao hawajui ikoje.
Amen.
Unaweza Mungu asichukue hiyo pumzi unayomnyanyapaa nayo mtu.
Amina. Amen.
Lakini akahamisha ile baraka unayomnyanyasa nayo, akaiweka kwa huyo huyo.
Amina. Amina.
Maana yake kibao kikapinduka.
Amina.
Kibao kikageuka.
Amina.
Maskini akawa tajiri.
Amen.
Na tajiri akawa maskini.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Wakati Lazaro anateseka duniani, alipokuwa duniani anafanya kazi za Mungu.
Amen. Amen.
Anaenda katika ukamilifu.
Amina.
Kuna wakati ilifika tajiri mmoja akamnyanyasa sana.
Amen.
Akimwomba chakula anamtupia na kula pamoja na mbwa.
Amina.
Akimwomba chochote anamsimanga nacho.
Amen.
Lakini ilipofika kwa Mungu, utajiri wake uligeuka.
Amina. Amina.
Lazaro akawa tajiri.
Amen.
Alafu yule tajiri ndo akawa maskini.
Amina.
Kule kuombaomba kwa Lazaro kukapinduka na yule tajiri akawa ndio muombaomba.
Ndio. Amina.
Anamwambia Ibrahim, Baba Ibrahim, kama ikikupendeza, Lazaro achovye ngaya ya kidole chake katika maji na kuburudisha ulimi wangu.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Maana hapa ninauona moto wa ajabu.
Amina.
Hapa ninateseka na kiu.
Amina.
Mruhusu anijie ili nipate kuwa na nguvu.
Amen. Amina.
Akasahau yale aliyokuwa anayatenda duniani.
Ndio.
Alikuwa anayosimanga nayo watu wa Mungu.
Amina.
Anayonyanyasa nayo watu wa Mungu.
Amina.
Alitumia nafasi yake kuharibu kazi za Mungu.
Amina.
Nafasi yake kuwasimanga watoto wa Mungu.
Amina.
Lakini alipopinduliwa kibao, aliona umoto ni mbaya.
Amen. Amina.
Aliona kusimanga ni kubaya.
Amina.
Kunyanyasa ni kubaya.
Amina.
Wapendwa, kama Mungu amekupa nafasi leo, itumie kwa ukarimu.
Amen. Amen.
Itumie kwa upendo.
Amen.
Usikubali kuitumia nafasi yako ili kuumiza watu wengine.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hujui kesho yako.
Amen.
Usijivune.
Amina.
Msijisifu.
Amen.
Inawezekana kujivuna kwako kukakuletea shida.
Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo. Lakini wote ninaowaona hapa, kesho yao naiona ni ya baraka.
Amina. Amina.
Kesho yao naiona ni ya mafanikio.
Amina.
Kesho yao naiona ni ya kuinuliwa.
Amina.
Kwa sababu wote ni watoto wa Mungu na wamekuwa wakinyenyekea chini ya mkono wa Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Lazima kesho yao iwe ni ya kuinuliwa. Lazima kesho yao iwe ni ya ushindi.
Amina.
Leo nakuombea, kama ulikuwa na mawazo kwa habari ya kesho, kesho yako ikawe na kibali.
Amina. Amen. Amina.
Kesho yako ikawe na mafanikio.
Amina.
Kama kuna ahadi yoyote uliyoahidiwa, wacha ikatimie.
Amina. Ndio.
Wacha Yesu akaitimize.
Amina. Amina. Yes.
Hebu sema lazima itimie.
Lazima itimie.
Hebu sema lazima itimie.
Lazima itimie kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Makofi kanisa na vigelegele kwa Yesu, shangilia. Amina.
Daudi anasema nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa moyo yao, waenende katika mashauri yao.
Amen.
Unaweza ukaonya mtu asikusikie, ni kwa sababu ya ukaidi wa moyo wake.
Amen. Amina.
Mwache aende akakutane na hatari ya kuwa na moyo wa ukaidi.
Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Na usilazimishe ushauri kwa mtu.
Amen.
Usilazimishe, kwa sababu unapolazimisha unaweza ukajikuta na wewe unanaswa na ile roho iliyoko ndani yako.
Amen. Amina.
Unachotakiwa ni kumuombea mtu na kumshauri katika roho wa Bwana.
Amina.
Kama itashindikana, huwezi kujua saa nyingine huyo ni agenti.
Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema ameni mpaka wasikie.
Amina.
Roho ya ukaidi itoke ndani ya kanisa.
Amina.
Roho ya ukaidi itoke ndani ya ofisi yako.
Amina.
Itoke kwenye familia yako.
Amina.
Tuendelee msomaji.
Amina. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 29 hadi ule wa 32.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Ndiyo.
Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote.
Ndiyo.
Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao.
Watafanyaje?
Watakula matunda ya njia yao.
Manake wale waliochukia maarifa, hawakuchagua kumcha Mungu.
Amen. Amina.
Hawakukubali mashauri ya Mungu.
Amen.
Walizarau maonyo ya Mungu.
Amen.
Watakula matunda yao.
Amina. Yes.
Sasa hapa akisema matunda, utajua ni matunda mabaya.
Amen. Amina.
Utajua ni matunda ya uzalimu.
Amen.
Utajua ni matunda ambayo ni magonjwa.
Amina.
Kila roho ya ukaidi, kila roho ya mashauri mabaya, ina matunda yake.
Amen. Amina.
Na matunda yake ni mabaya.
Amina. Amina.
Wakati mwingine watu wanateseka kwa sababu ya mashauri mabaya.
Amen. Amina.
Kuna siku niliwahi kusema, usikubali kuingia katika mashauri mabaya, hasa unapofika katika ibada.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Ukikuta mtu anazurura nje, mwache.
Amen.
Wewe ingia ibadani, fanya ibada.
Amina. Amen.
Ukikuta mtu ana maneno mengi kanisani, mwache, usiingie kwenye mashauri yake.
Amen. Amina.
Unaweza ukaingia kwenye mtego ambao haukukuhusu.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa sababu ulipoamua kumfuata Yesu, haukuingia kwenye mashauri na mtu, wala hukuomba ushauri kwa ndugu zako.
Amen. Amina. Amina.
Hata wa ukoo wako walikuambia, walikutenga kwa sababu haukuwashirikisha.
Amen. Amina.
Iweje leo ukifika katika kuabudu unaingia kwenye mashauri na mtu mwingine?
Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Huyo anayelala muamshe.
Yes.
Mwambie usilale, utaloga ibada.
Amina.
Maspika yanaongea kwa nguvu sana, kwa nini ulale?
Amina.
Usingizi ni njia mojawapo ya kutokufanikiwa.
Amen.
Hata Sulemani aliyefanikiwa sana, anasema apendaye usingizi hatafanikiwa kamwe.
Amen. Amen. Amina.
Angalia wale wote ambao wametawaliwa na roho ya usingizi, maisha yao ni magumu sana.
Amen.
Kwa sababu hata muda wa kujiombea wao kama wao haupo.
Amina. Amen.
Kabisa baba.
Haleluya. Na ukijiona una hii roho, usifikiri ni usingizi peke yake.
Amen. Amen.
Kuna pepo aina ya usingizi.
Amen.
Anaweza kaingia kwenye mwili wako.
Amina.
Saa zote wewe ukikaa kanisani ni kusinzia.
Amina.
Ukiwa kazini ni kusinzia.
Yes.
Uko kwenye basi mpaka vituo vinapitilizwa.
Amen.
Hiyo ni roho ya ufukara.
Amina.
Na ukikurupuka ndio unasema konda shusha hapo. Wakati walishakupitiliza saa nyingi.
Yes. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Lazima ujiulize kwa nini ile usingizi linanifuata mpaka kwenye basi, mpaka kazini, kanisani nako linanifuata, nyumbani linanifuata.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Ili ni shetani.
Amina.
Ingia kwenye maombi, ikiwezekana funga. Ili hilo lishetani la usingizi likuache.
Amina. Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Na kuombea leo, kama una hiyo roho ikutoke. Kama una hilo pepo likuachie.
Amina. Amina.
Inatakiwa watu wa Mungu tufike mahali kulala kwetu ni masaa mawili, masaa matatu.
Amen. Amen.
Saa nyingine hata ukilala unaona kama tayari kuna vitu tayari vimekuvamia.
Amina.
Ifike mahali tuogope usingizi.
Amen.
Mchawi hawezi kupanda vitu kwako kama hujalala.
Amina.
Chochote unachoona kinakutesa kiliingia usiku wa manane ukiwa umelala.
Amen. Amina. Amen.
Ndio ile unakuta hata kwenye usafiri unaota. Unagusa, ulikuwa unaota nini? Nilikuwa naota nafanya mapenzi.
Yes.
Umo umo kwenye basi.
Amen.
Siku moja tuko kanisani, mtu mmoja tumekaa naye.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Akawa analala, mtumishi anahubiri.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Neno limekolea, yeye ndo anakoroma na udenda unatoka.
Amina.
Sasa ghafla akaambiwa mguse. Akamgusa. Ehe, tuambie ulikuwa unaona nini? Nilikuwa naona mtu ananiingilia.
Yes.
Kanisani.
Yes.
Hasingeweza kuja hivi hivi ukiwa macho.
Amen.
Kwa lazima akupe usingizi.
Amina.
Hakikisha hata akikufuata kanisani, akisha kuingilia kanisani, tayari umeshamalizika.
Amina. Yes, makofi.
Huwezi tena kupona.
Amen.
Utaponea wapi wakati umefungua mlango ukiwa ibadani?
Amina.
Sema amen.
Amina.
Usilazimishwe kufungua mlango wa udhaifu ndani ya kanisa.
Amina.
Ukilogewa hapa ndio maisha yako yameharibikia kabisa. Ndio ile utasema pale, Bwana nimeomba mimi sijaona matokeo.
Amina. Amen.
Wengine wanaomba wanafanikiwa, ni kwa sababu unapoingia wanakuletea kamzaha fulani, wanakuletea kamazoea fulani.
Amen. Amina. Amen.
Wakisha kuletea kale, hata mtumishi aongoze maombi ya moto namna gani, utatoka kama ulivyo Watu watashuhudia hapa, mimi nimepona, mimi nimepata hiki, mimi nimefunguliwa hiki.
Amen. Amina. Kabisa baba. Amen. Amina.
We kila siku mwiba ni ule ule, tena tatizo ni lile lile na linaongezeka.
Amen. Ule ule. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina baba.
Hebu sema nakataa roho ya usingizi.
Amina. Nakataa roho ya usingizi.
Hebu sema nakataa kulala ibadani katika jina la Yesu Kristo.
Nakataa kulala ibadani katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Tuendelee msomaji wangu.
Watashiba mashauri yao wenyewe, maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua.
Ehe.
Na
Rudia tena vizuri hapo.
watashiba mashauri yao wenyewe,
Watashibishwa mashauri yao wenyewe.
maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua.
Kumbe kurudi nyuma kwa mjinga ni mauti.
Amen.
Fikiria ulipoanza vizuri kumtumikia Mungu, alafu ukaingia kwenye mashauri yakakushibisha vizuri, alafu ukarudi nyuma, manake tayari mauti iko mlangoni.
Amen. Amen. Amina.
Mauti iko dirishani.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Na mwanzo wa kurudi nyuma unajulikana.
Amen.
Unapoingia ukasikia habari za Yesu, huwa unatafutaga kiti cha mbele, si ndio?
Amina. Amen.
Unakaa mbele pale vizuri kabisa, mtumishi akihubiri unaenda naye, kichwa kinamfuatilia, macho yote unamuinulia.
Amen.
Ngoja sasa roho ya mazoea ikuingie, utaanza kukaa kiti cha katikati.
Amina. Amen.
Kiti cha katikati utaona kama hapa sijui sieleweki vizuri, unaanza kurudi kiti cha nyuma. Na ukirudi kiti cha nyuma unatafuta kapasheni ambapo mtumishi kila wakati akiangalia hawezi kukuona.
Amen. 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 Yes.
Unaweza ukatafuta hata ua limefunga mahali alafu ukakaa pale, au speaker we saa zote unapiga chabo tu.
Amen. Amen.
Manake ujue tayari huyu Mashauri yamemshibisha.
Amina.
Na amerudi nyuma.
Amen.
Kwa hiyo kitakachotokea ni kifo sasa.
Amina.
Kwa sababu kuna vifo vya aina mbili.
Amen.
Kuna kufa kimwili na kufa kiroho.
Amina.
Na kiroho ukisha kufa, wewe ni shamba la wachawi.
Amen. Amina.
Utakuwa unanielewa vizuri.